Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ameshangazwa sana na PA wa kwake Calvin Omosh, na ni baada ya yeye kumtembelea pasipo yeye kujua pale ambapo Oga Obinna anasema kwamba aliamua kumsurprise huyu PA wa kwake. So ikawa kwamba wakati ambapo alikuwa akielekea pale kwake hadi akapotea na mwishowe akaweza kujua ni wapi, na wakati ambapo alifika pale anasema kwamba alifika kitu by saa 3 hapo vile, na kufika saa 4 Omosh hakuwa hata amempa hata kikombe cha maji ama chakula pale, na ni kitu ambacho kiliweza kumshtua pale Oga Obinna ambaye alishindwa, kwani Omosh anakaaje na watu. Na kwenye upande wa defense Omosh aliamua kusema kwamba yule ambaye anatembelea mtu ndiye anafaa kukuja na kitu kama hapo zamani. Tebu sikia wadau.
Sasa nimekuja kutembelea huyu jamaa juu sasa unajua nimekuwa nimekaa na ngoja huyu jamaa ni invite kwake na hajawahi ni invite. Swear to God. So today nimejileta nikampiga niaje, niko area ya kwako, drop pin. Aya, ame drop pin. First of all imepotea. Barabara imepeleka huku nyuma na inafaa niingie hivi. Nimeingia. I've been here for 10 minutes. I've not been offered anything.
Anything.
Kwanza ameniambia, nimeingia nikasema simweke chakula tukule. Wakaniambia mgeni mgani anaingia kama hata chakula sapa. Sahii anko ni nini imeungua?
Nisa.
Yes, nduma.
Ndoma.
Kuna nduma iko pale. Hata chai Omosh. It's fine. It's okay.
Sasa amemaliza.
It's okay.
Ni nani anakuja kwa mtu saa 4? Ni saa 4 saa ngapi?
Ni saa 3 na 45, mimi kama ni 10 minutes niliingia saa 3 na
Kwanza karibu nimuulize nini imekuleta huku juu. Hey, because ati weka pin. Na umejua mimi huwa nakula mapema saa 2 tushakula.
Yeah.
Aha.
Mumeona, si ndio? Saa 2 washaku?
But ukiitisha utaletewa.
Ah ah. Staki.
Usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Staki. Ati lazima nitishe. Mgeni amekuja, mtu hajai kuja kwako. Sasa tungekuwa kwa Daba man. Makuku.
Makuku ingekuwa ina fly.
Makuku. Mtu angekuwa anakimbizana na makuku huko nje nini? Ah, very nice. Oh, you have that kapoto.
Yeah.
Hebu onyesha ile picha ile ya Range Rover hiyo. Songa karibu, songa karibu.
Ndio hiyo.
Hebu leta bring.
Sometime soon.
So now, Baba pose John Junior Martin.
So sawa. Hapo katikati.
Anko, itacho anko. Now this picture, I had it before I ever owned a Range Rover. Many, many, many years ago. So this was one of the vision boards I had. So I went, took a picture of the car that I wanted, put a photo of it, framed it. I don't know when I Then I always had it in my house. I didn't even know that it still existed, and somehow Omosh has it in his house. So these are vision boards. So this was way before. Then later I had a Range Rover Sport, then now the Vogue. But you have to envision it. You have to think it. You have to see exactly what you want. And knew the car, and it was exactly this. So you have to, and then you'll get, but it starts here, then here, then. So no, Omosh ameweka pale. Don't be surprised. Very soon, Omosh akibuy Range mtasema Illuminati. Illuminati. Haya.
Hiyo nao watasema tu.
Unaona Omosh ule pale ako na graduation gown yake. Ehe. Hapo akigraduate FNB, si ndio? Ilikuwa FNB. There Omosh did FNB, ka graduate. Yes, hapo chini sasa akikuwa bosi sasa. Pale juu akikuwa Mnigeria. Haya, by the way, there's something I've discovered. Ona hapa.
Sasa wewe.
Nakwambia huyu jamaa pesa yake inaisha kwa viatu. For example, let's just say, hypothetically speaking, tuseme kiatu moja ni thao tano. Because hapa nimeona kama hizi za leather hizi zimepita, hapa kuna thao saba, kama hii haizi kuwa thao tano, hii ni thao nane ama thao 10. Hii ni 7-5 somewhere there. So let's say for example, hypothetically, kiatu moja ni thao tano.
Usiseme unataka kuhesabu.
Sitasema, ndahesabu tu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Zingine ziko kwa balcony. 61, 62, 63, 64, 65. Why? 60, 6, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82.
Lakini unaona hapa zingine nimepeana.
Kuja uone nduma nimenyimwa hata ikaungua, ona. Ona wananinyima nduma mpaka nduma imeungua. Ngoja wapi? Woi ka flash. Oh, battery iko low, battery iko low, haita nini?
Very nice.
Wameninyima nduma, nduma ikaungua. So the guy has about, let's give and take about 80 something shoes. Let's say if one is 5,000, how much is that? Jamaa ako na pesa na anakuanga hapa oh. Yaani hiyo pesa yote hawezi nipikia chai na mkate.
Nick, Wosia analipa fiti. Leo anaanza.
Hey, Omosh has a very beautiful house. Omosh.
Wadau, umejua zilikuwa mob, nimepeana mingi sana viatu.
I know, umepatiana kadhaa. Inafaa upatiane some more.
Yeah.
Yeah, give some more. It's pointless to have 80 pieces of shoes. You will not even wear all the 80.
Unajua tu ile tu ni ukikumbuka vile ulikuwa
Yeah. Ukishabuy, yeah, I know. Ukishabuy umevaa, umefeel, after that feeling there's nothing more you can do with it. Gift someone. Kama hizi are red, hizi sijaona the last time you wore them. Hizi sijaona, hizi nazijua.
Patie anko.
Si uncle, of course.
Sasa shida moja angu akona anavaa size. Ningesha
Unavaa size?
42.
hebu sikie.
Oh, pole baba. Si ni 45. Big things, man, big things.
Ajiba suti nikimpatia anafinya, inabidi anafinya sasa.
Hata suti. No, but you'll always find, yeah. But beautiful, I like it, I like it. Omosh has a very beautiful house. It's my first time here. It's very nice, but it's cold. It needs a wife. Omosh anaoa lini bwana? Oa bwana.
Ah, si hita. For now.
Oa bwana. This place is very nice. I like it. I like it. I like it a lot. But nimenyimwa chai. Omosh, chai ni kitu ya kunyima mtu.
Oh, ai, yeah.
Nikimkata soda.
Oh, sitaki hizo chai za kulazimisha. Sasa no, sitaki. Sasa Johnny Junior hatunda kula kwangu. Unajua mimi ananitreat kama sina kwangu wewe. Na ukachapa Johnny. Wow. Wow, Mosh. Ay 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 ay. Wacha nionyeshe, hebu leta simu watu usikate. Sasa huyu ndio mwingine wameninyima chakula na huyu. Huyu na huyu wameninyima food.
Hatuja kunyima food.
Mumenipea food? Mmenipea food?
Umepata kama tushakula.
Amekuja late. Yeye anafika saa 4. Saa 4.
Saa 3 na 40 ni saa 4.
Tulikula saa 1.
Ah, good. Good for you guys. Mnakula saa 1, it's very nice. Nimejua penye mmeniweka kwa roho zenyu.
Na mapema.
So wadau, wacha tuangalie pale kwenye comment section Wakenya waliweza kusemaje. Betty Swaso alisema 400K on shoes. Omosh, hey, being Luo is so expensive, thank God. Maluya Oga Obinna. Shaniz na akasema it's Johnny Jr on the screen for me. Tausi Zipa, my baby likes this guy every time akikuona she goes Oga Obinna. Na Westman akasema 500K, Omosh is a man. A book Gimatic, you see how men when single they grow. I love this. Kyle Desmond, nani ataosha vyombo? Sio eti yeye ni mchoyo, namuelewa mimi. Diana Okweto, Luos, same style up unaweza pata hana nyumba home. Sesi Mboki anasema Jawuoro is this new name Omosh. Liz Ngendo, Omosh yawa changamka Changamka, pea bosi kitu hata kama ni chai. Dennis Mugendi, lakini tu kusema ukweli, Obinna unakuwa roho safi yaki. Na kuna anaitwa Fred Fred alisema mwambie alete hizo vitabu to bless mavijana huku mtaa. Anastasia Ngovo, watu wa usiku sako weni moja wao, hata maji usipewe. Rauta Motors Oga, be blessed with your entire family. You have elevated so many lives and you have brought back life to those who had no hopes. Na kuna anaitwa Sheila Zawadi wa I'm ashamed on behalf of Mosh what your bosi atachai Maoko. Na Firi Special akasema hizo viatu ni 410K, oh my god, nipe hiyo pesa nieke stock ya business. Kevin akasema Oga Obinna hizo zote walai manzee, anigawie pia mbili tu. Na Aisha akasema we mgeni huku alikwa, mimi pia ningekukupea tu, ningekupea strong tea haina sukari. Na Benson Nyango akasema apeane zingine kwa children's home, it looks abnormal zikiwa hivyo. Na Winja Eva akasema we ujaoa, unaambia mwenzako oe, lead by example Obinna. And last kuna inaitwa Shaki Jacks asema you are right, Oga Obinna is not a giver. It might sound funny or a joke, but you conveyed a heavy message to him, mtu especially close to you can't come in your house and you wait for them to ask for food. Wadau, what's your comments about this?